Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe kwa ajili ya tafakari na ujumbe wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya majira na masaa haya, tumeweza kufika mahali hapa salama. Bwana, tazama, tuliweza kuacha majukumu yetu, lakini Bwana, tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kukuadhimisha wewe. Kulikuwa na vipindi vingi ambavyo Bwana umevisimamia. Bwana, tunaomba wewe ukakisimamia na kipindi hiki cha mahubiri. Bwana, maana wewe ulisema niiteni nami nitaitika. Bwana, tunakuita nyakati hizi ngumu, tunaomba uende ukatutendee, kwa sababu sisi tumezidi wale wawili, tunazidi wale watatu. Tunaomba ukatupe mahitaji yetu Bwana, katika jina lako. Tukiomba haya machache, mengine tutazidishiwa. Amina. Somo la mahubiri linatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia ile aya ya kwanza. Nitaanza kwa msaada wa Bwana. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Yaani Samueli alikuwa ni mtoto kama sisi tuliokusanyika hapa leo, lakini alikuwa anamtumikia Bwana chini ya usimamizi wa Eli. Sisi watoto tuliokusanyika hapa tunamtumikia nani? Na neno la Bwana lilikuwa lini siku zile? Bado watu walikuwa hawajafunuliwa kama siku hizi. Vipawa tulivyovionyesha hapa, enzi hizo kulikuwa hakuna. Bwana asifiwe sana. Hapakuwa na mafunuo zaidi, hakukuwa na vile vitu ambavyo mtu labda akiviota vinatokea kweli, havikuwepo kama nyakati hizi. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Yule msimamizi wa Samueli ambaye alimchukua Samueli tangu mdogo na akamtunza katika nyumba ya Bwana, alikuwa ameshakwisha kuanza kuzeeka na macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asianze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, kwa sababu ukisoma maandiko sura ya 2 pale inazungumzia habari za kuzaliwa kwa mtoto Samueli alipopelekwa na mama yake hekaluni, akawa anashonewa nguo kila mwaka na kupelekewa hekaluni. Alikuwa analala katika hekalu la Bwana na kutumikia hapo. Palipokuwa na sanduku la Bwana, sanduku la Mungu lililoibiwa lile, alikuwa amelala karibu Samueli na hilo sanduku. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akisema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Samueli alipokuwa akilala, akasikia sauti inamuita, Samueli, Samueli. Ila Samueli hakujua ni nani anayemuita. Kama anaelewa, punga mkono mimi. Akasema, sikukuita, kalale tena. Eli akasema, mbona mimi sikukuita? Mara ya kwanza akaenda akalala aliposikia sauti ya Bwana, na akaenda tena akalala. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Samueli alikuwa bado hajajua kwamba Bwana anamuita. Watu wa Mungu, leo Bwana anatuita, anatuhitaji katika hekalu lake. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Eli akawa na maswali kichwani mwake, mimi sikukuita huyu mtoto, lakini anayemwita ni nani? Kumbe anayemwita ni Bwana. Bwana anatuita siku ya leo.
Utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda mahali pake. Hata sisi watu wa Mungu, kuna watu wakilala usiku, unakuta mtu amelala anaanza kusema na unaniita. Anayemwita ni Bwana, lakini yeye hajui kama anatumika. Na ukisikia sauti kama zile wakati wa usiku, kama ni Bwana anayekuita, unasema nena Bwana, maana mtumishi wako ninasikia. Nipo kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kazi yako. Sema amina. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama mara ya kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana alipomwita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, baada ya Samueli kuambiwa na Eli kuwa anaitwa na Bwana, Samueli akasema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako ninasikia. Hata sisi siku za leo tunapoitwa tunasema nasikia, lakini kuna wengine ambao wanaitwa na Bwana kwa ajili ya kutumika katika makanisa toka utotoni mwake. Nakuta mtoto amezaliwa amekunja ngumi hivi, akizaliwa namkunjua mkono unarudi hivi, akimkunjua mkono unarudi hivi, bali ameshika kipawa kimetoka kwa Yesu. Kama unaelewa sema amina. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Baada ya Samueli kuitwa na Bwana, akawa tayari ameshakwisha kufunuliwa juu ya neno la Bwana. Bwana akamwambia, nitatenda tendo juu ya Israeli na kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Akisikia utakuta wanaanza kutengeneza vigenge. Amelitenda nani? Mbona hili jambo haliwezekani? Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya Eli kuhusu nyumba yake tangu mwanzo hadi mwisho. Huyu Eli alikuwa na watoto wake. Watoto wake Eli walikuwa na watoto wa kuhani, lakini baada ya watoto wa kuhani ndio wawe mfano mzuri kwa wenzao, lakini wao ndio wanakuwa mfano mbaya kwa wenzao. Walikuwa ni wadokozi, wezi, yaani walikuwa na yale matendo ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu kabisa. Na Mungu akamwambia Samueli, nitatenda haya juu ya Eli kuhusu nyumba yake, watoto wake, mifugo yake, kwa sababu wanaye. Samueli, Eli alijaribu kuwaelekeza wale watoto wake kuachana na hizo tabia, lakini hawakusikia. Ndipo Mungu akasema atatenda jambo juu ya Israeli kama nchi ya Sodoma na Gomora. Walikuwa wamemtenda Mungu dhambi na hawakutaka kutubu. Bwana akashusha moto kama kipindi kile cha Nuhu na gharika. Walikuwa wametenda dhambi. Nuhu aliwasihi tuache dhambi, tumfuate Mungu, lakini hawakusikia. Akashusha gharika ya siku 40. Mwenyezi Mungu, nani anaweza kutenda kama hivyo? Anyoshe mkono. Mwenyezi Mungu anaweza kutenda jambo dunia nzima ikashangaa. Unakuta mnayemzania na ambaye msiyemzania ndo Mungu wa kama Nuhu alivyokuwa akiwasihi, walikuwa wanamuona kama mtu mpumbavu, yaani mjinga. Mambo hayo ya gharika yeye kayasikia wapi? Kumbe Mungu alikuwa amemfunulia neno. Watoto, Mungu leo anataka kutufunulia juu ya kanisa. Punga mikono kama unaelewa. Kuna mtoto mmoja kule kanisani kwetu kule parishi ya Manani kule Morogoro. Huyo mtoto Jina lake siwezi. Yule mtoto siku moja alipewa ibada aongoze kanisa ya misa ya wakubwa kabisa, na mtoto aliweza zaidi ya watu wazima wanavyoweza. Watoto, sisi ni wa thamani mbele za Mungu, sisi tunaweza. Sisi ndo kanisa la kesho, sisi ndo kanisa la baadaye. Mungu anatutengenezea ushuhuda kuanzia hapa tulipokuwa watoto, kama Mfalme Daudi tangu mtoto aliyeshinda makano ya simba, makano ya ndui dhidi ya kondoo, na pia akamshinda Goliati na baadaye akawa mfalme. Ni Mungu alimwezesha. Nani anaweza kufanya hivyo? Kijana mdogo mchungaji ambaye watu hawakumdhania alimdondosha mtu shujaa wa Gathi na sifa zote zikaenda kwake, lakini Sauli alikuwa amemchukia. Lakini baadaye Daudi ndo akawa mfalme wa nchi yote ya Israeli. Hapo utotoni unaweza kuwa unafanya mambo, kuna mtu mzima anachukia, anasema kwa nini yeye aweze, kwa nini wasiweze wengine? Unaweza kuwa unafaulu mitihani, unaweza kuwa unaweza kitu chochote, unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, unaweza kuwa ni mwimbaji, lakini kuna watu wanakutazama kwa macho mabaya, wanasema unakuta wamekaa, yule mtoto anajifanya anaweza, anajiona nani? Mwambie ni Mungu ananiwezesha. Jamani, kipindi cha mahubiri kinaishia hapa.